Innahu, hakika, yustamalu alaikum, mutaekewa juu yenu umarau, viongozi watakuongozeni. Viongozi hao mtakaowekewa, fataarifuna, mtawajua kwamba wanachemka katika kuongoza kwao. Mtawajua hasa kwamba hawa wanatupeleka mpira mpira, mtalijua hilo. Watankiruna, na mtachukia kwamba hivi wanavyokwenda, hamtakuwa hampendi, mtachukia sana wanavyokwenda. Mtume akasema faman kariha, basi yoyote ambaye atachukia kuchukia viongozi hao ambao watakuwa mmewekewa juu yenu, lakini wakawa wanaongoza kinyume na utaratibu utakiwavyo, atakayechukia jambo hilo, fakad baria, huyo atakuwa amejiepusha na kuingia kwenye madhambi, hatokuwa kwenye makosa. Man kariha, yoyote ambaye atachukia kuwachukia viongozi wa aina hiyo, fakad baria, huyo atakuwa amejisalimisha yeye, ameepukana na kuingia ukosani. Waman ankara, na yule ambaye atawakemea viongozi kwamba jamani, akawa anawaambia viongozi nyie, wae kiongozi kadha kadha, jambo fulani alifai na jambo, akawa anawakemea kuwakataza, huyo yeye atakuwa fakad salima, amesalimika pia na kupata dhambi. Lakini maradhiya, atakayeridhia na kuburuzwa huko wanakoburuzwa, watabaa, naye akafuata hayo mambo, huyo hana salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa usalama uko kwa watu wawili tu, yule ambaye atachukia kuwachukia viongozi hao na yule ambaye yeye atakuwa anawakataza hasa sivyo mfanyavyo, hawa ndio watakuwa wamepata usalama. Lakini yule ambaye ataridhia yeye, aona haya bwana twendeni we, yeye anaona sawa sawa tu, au pengine na yeye taba akafuata kuwafuata katika yale wafanyayo, huyo usalama hakuna. Tuko pamoja nafikiri. Hadithi hii Mtume aliposema hivyo, qalu, masahaba wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, ala nuqatilu, hatuwaui tupigane nao vita hao? Ikiwa tutafikia wakati tuwekee viongozi kama hao, tukawa twajua kwamba wanavyotuongoza sivyo kwa mujibu wa sheria yetu, halafu twawachukia hawa vipi? Ala nuqatiluhum, hatupigani nao vita, hatuwaui hawa? Qala, Mtume akasema la, sema hapana, haifai kuwapiga vita wala kuwaua. Nyinyi mnachotakiwa mwende na msimamo wenu wa kuchukia au kuambia wafanyayo kuwa sio, lakini kuwapiga vita mkaanza kuwaua sijui hayo mambo. Mtume akasema la, hapana, lakini ma sallu madhali wanasali, kwa maana kama hawaswali watafaa tu kupigwa vita na hata kuuawa, kwa sababu iko pale pale mwenye kutokuswali ina maana ni halali damu. Kilichozuia kutokupigwa vita hivyo na kuuliwa ni kwa sababu ya nini? Sala. Lakini matendo yanayokwenda nayo sio na sote Waislamu wote wakawa wajua kwamba sivyo tunavyokuendeshwa, basi haihalaliki kumpiga vita wala kumuua kiongozi kama huyo. Mtume anasema madhali anafanyaje? Anasali. Sasa zile hoja za watu kwamba swali nini bwana, anaswali wakati anafanya mambo fulani, madhali anasali, ndio ile hadithi iliyopita, ayo mengine muachieni Allah mwenyewe. Wewe cha kwako kilichopo ni moja katika mawili, waweza kumkataza mkataze, huwezi shuka hapa kwenye kuchukia yale matendo, na yeye mwenyewe mchukie kwa lile yale anawafanya. Kwa utakuwa unabakia tu kwamba hatupaswi, kwa kuwa anasali hatupaswi kumpiga vita, utabakia kuwa waongozwa, lakini ndani ya moyo wako una chuki. Ndio ile aliyosema Mtume sallam kwenye hadithi nyingine, anayeuona uovu au uondoshe kupitia nini? Mkono wake, kama aweza. Asiyeweza kwa mkono atumie ulimi aseme. Asiyeweza kusema basi mwisho achukie angalau, hakuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo mambo matatu: kuondosha kama unaweza, hauwezi kusema ndio kukataza, huwezi pia kusema basi kuchukia. Chini ya hapo hakuna. Sasa kuna wenzetu au kuna Waislamu au kuna dhehebu, mimi sitaki nilitaje lipi, wao kwao miongoni mwa akida zao kiongozi hasemwi. Kiongozi vipi?
Hasemwi, we ukae tu uende, na ukimsema we unakuwa umekiuka mpaka, huna Uislamu. Sijui watumia hadithi gani, Allah mwenyewe ndo anajua. Lakini kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallam, kiongozi akenda vibaya anatakiwa afanyeje? Asemwe, ila tu kwa utaratibu mzuri. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Musa alayhi salam aende kwa Firauna, si ndio kiongozi? Lakini akamwambia waqula lahu qawlan layyina, mwambie maneno si makali, mwambie maneno yaliyokuwa laini, kwa sababu ukimwambia maneno makali makali, kiburi, yeye ndio kiongozi, kinaweza kikamchukua na akafanya kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo anaambiwa sio kwamba anaachiwa tu, anaambiwa. Na ziko nyingi. Kuna hadithi nakumbuka Mtume sallallahu akasema kwamba khairul jihadi kalimatu haqi inda sultani jair, akasema kwamba jihadi bora ni kulisema neno la haki mbele ya kiongozi jeuri, ukamwambia bwana, hivi sivyo. Kwa ufupi inavyotakiwa ni kusemwa. Sasa wengine tena wanaosema haifai na hivi na hivi, na hata wale mashehe zetu waliokuja wakakaa ndani wakaekwa ndani walikuwa wasemwa vibaya sana kwamba wale si Waislamu kwa sababu wametoka katika taratibu ya Uislamu, kwa sababu waliwasema sema nani viongozi, kwa hiyo kilichowakuta ni haki yao. Watu walikuwa wanasema hivyo watu, lakini sijui kwa nini usomaji uko mwingi, sijui watu wansomaje. Kwa hiyo wanasema bwana. Na hadithi hii rawahu Muslim, imepokewa na Muslim. Ju'ila almani'u, kimefanywa kiziwizi, min muqatalati umara aljawri, kinachozuia kutokuwaua na kuwapiga vita viongozi jeuri. Kiziwizi kimejaliwa nini? As-sala, ni swala. Kuonyesha kwamba swala jamani ni jambo kubwa sana. Mtu madha na sali haifai kumwita kafiri na haifai kumpiga vita, hata kama ana maovu ni mkataze tu, lakini usimtoe nje ya Uislamu. Sisi twatoana kwenye Uislamu hali twaswali. Mtu hafuati msimamo wako wamwita kafiri na anasali, na ukiambiwa jamani, huyu usimwite kafiri maana asali, utapewa sababu. Tena katamka shahada, shahada atamkwa hivyo bana, tamka shahada mtu alafu kama kweli katamka kweli, maana yake aonekane. Mtume ndio kasema hapa kwamba huyu madhali ya sali, na kesha tuambia kwamba matendo yake siyo yanakuwa huyo kiongozi, na watu wote wajua kwamba huyu anavyokwenda sivyo, lakini hakusema kwamba huyo bwana mpigeni vita, hapana. Akasema tu huyo bwana mtu atakayechukia akasalimika, huyo kajitoa kwenye, kajiepusha yeye kwenye jukumu. Akikataza huyo ye kasalimika kabisa, lakini atakayeridhia na akafuata, hapo Mtume hakutewa jawabu, kakuachia we ujaze, itakuwaje? Manake huyo yeye hajajiepusha na hajasalimika. Kwa hiyo hadithi hiyo pia nayo imeonyeshea kwamba mwenye kuacha sala anatakiwa auawe. Pale aliposema kwamba huyu madhali anasali asifanyeje? Asiuliwe. Kinyume chake maanake kama haswali je, ilikuwa anauliwa.